Majeshi ya Wachina na Warusi ni weka mbali na watoto, sasa yanaamua kufanya mazoezi mengine ya kijeshi. China na Urusi zitafanya luteka ya pamoja ya kijeshi. Mataifa hayo mawili ambayo yamekuwa na urafiki ambao hauwezi kutikisika na urafiki wa muda wote yametangaza kuwa yatafanya luteka ya pamoja mnamo mwezi Agasti mwaka huu itakayojumuisha mazoezi ya baharini na angani karibu na mji wa Vladivostok. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya China Zhang Xiaogang amesema luteka hiyo ya pamoja ya kijeshi ni sehemu ya mipango ya mara kwa mara ya ushirikiano kati ya nchi hizo mbili na wala haimlengi yeyote, akisisitiza kuwa baadaye China na Urusi zitafanya doria ya pamoja baharini katika eneo la bahari ya Pacific. Kando na uhusiano wa kiuchumi na kisiasa, Urusi na China zimeimarisha pia ushirikiano wao wa kijeshi katika miaka ya hivi karibuni, huku nchi hizo mbili zikijaribu kukabiliana na kile wanachokitaja kuwa utaratibu wa kimataifa unaoongozwa na Marekani. Luteka hiyo ya kijeshi imepewa jina la Joint Sea 2025. Ni mazoezi ya kijeshi ambayo yatawaunganisha wanajeshi kutoka nchini Urusi na wale kutoka nchini China. Wanajeshi hao watapeana uzoefu katika mapambano, lakini pia wakipeana mbinu za namna ya kupambana katika uwanja wa vita. Ikumbukwe katika kipindi hiki ni Urusi ambayo ipo katika vita na ni Urusi ambayo inatoa uzoefu wake wa kivita. China kwa muda mrefu haikuingia katika vita, lakini kupitia Urusi inapata uzoefu wa namna ya kupambana na kukabiliana na maadui. Mwaka uliopita luteka hiyo ya pamoja iliyoitwa Joint Sea 2024 ilifanyika katika maeneo ya pwani ya kusini ya China. Zoezi la mwaka huu linatarajiwa kufanyika kuelekea ziara iliyopangwa na Rais wa Urusi Vladimir Putin kwenda nchini China ambayo inatarajiwa kufanyika mwishoni mwa mwezi Agasti. Hata hivyo, Vladimir Putin atashiriki katika mkutano huo wa SCO. Putin atakuweko huko kushiriki pia mkutano wa kilele wa Jumuiya ya Ushirikiano wa Kiuchumi na Usalama wa Shanghai SCO pamoja na maadhimisho ya miaka 80 ya kumalizika kwa vita vya pili vya dunia. Putin pia anatarajiwa kuwa na mazungumzo na Rais Xi Jinping. Mahusiano kati ya mataifa hayo mawili kwa maana ya Urusi na China yameimarika tangu Urusi ilipoanzisha operesheni yake ya kijeshi huko nchini Ukraine mnamo mwaka 2024 mnamo Februari tarehe 24. China haijawahi kuikosoa Urusi zaidi ya miaka 3 tangu kuanza kwa mapambano hayo ilipoanzisha operesheni yake ya kijeshi huko Ukraine. China pia haijamtolea mwito mshirika wake huyo kuondoa majeshi yake nchini Ukraine. Zaidi ilikuja na mpango wa kusitishwa kwa mapigano, mpango ambao Ukraine pamoja na mataifa magharibi waliupinga. Washirika wengi wa Ukraine wanaamini China inaunga mkono Moscow. Hata hivyo, China inaendelea kusisitiza kuwa haiungi mkono upande wowote na imekuwa ikitoa wito wa kumalizika kwa vita, ikiyashutumu mataifa ya magharibi kuendeleza mgogoro huo kwa kuipa silaha Ukraine. Rais wa China Xi Jinping alimwambia waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi mapema mwezi Julai kwamba mataifa yao yanapaswa kuimarisha ushirikiano kwa kila upande wakati wa mkutano wao mjini Beijing. Mataifa ya magharibi yanaamini kwamba ni China ambayo imekuza soko la mafuta pamoja na gesi ya Urusi wakati wa kipindi cha vita ambapo Urusi ilikuwa ikipambana na Ukraine. Lakini pia moja kati ya mambo ambayo yanazungumzwa ni kwamba licha ya kwamba hakuna ushahidi ya China kupeleka silaha wala wanajeshi wake nchini Ukraine, lakini kuwepo kwa mazoezi ya pamoja ya kijeshi kati ya mataifa hayo mawili yametengeneza na kuipa mbinu Urusi ya namna ya kupambana, wakiamini kwamba China inaipa mbinu Urusi katika uwanja wa vita na kwamba ndio maana imeendelea kusalia kupambana huko Ukraine licha ya mataifa zaidi ya 32 kuingilia kati, lakini mpango wao umeshindwa, wakiamini pengine nguvu ya Uchina ipo. Endelea kutufuatilia mtazamaji, na usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Jina langu ni Adam Hussein, endelea kuwa na